Atubu ilayhi.
Mtizame vizuri hapo.
Astaghfirullah, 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 atubu ilayhi.
Geuza
Ya Rabbi, nakulilia maovu yameniandama, mengi nilojitendea ni aibu kuyasema.
Mpira huo. Eh? Haya, sikiliza. Sehemu ya kwanza ina sehemu ya jina na darasa, yote inaonekana eh? Ambayo haionekana kwa nini?
Ya Rabbi, nakulilia maovu yamenandama, mengi nilojitendea ni aibu kuyasema. Ya Ilahi, ya Jalia, moyo wangu waniuma, yote nilokukosea nisamehe ya Karima, nisamehe ya Karima. Astaghfirullah.
Haya, jaribio, somo gani hilo? Nini? Eh? Haya, tuna saa 1 tu, sawa? Tuna saa 1.
Moja.
Ukimaliza na jaribio limekwisha.
Eh. Kwenye darasa pale.
Sehemu ya darasa hiyo hapo juu. Hii sehemu ya darasa ndio uandike kwenye darasa lako. Haya, majina matano ya Allah uliyoyasoma, sawa? Limefahamika swali la kwanza hilo? Taja majina matano ya Allah uliyoyasoma. Swali la kwanza hilo. La kwanza B nasema andika majina matano ya mitume waliotajwa katika Qur'an. Swali la pili A, bainisha maana za majina ya Allah yafuatayo. Jina la kwanza lilikuwa Ashahidu, la pili Alqawiyu, la tatu Alwadud. Swali la pili B, orodhesha mitume wenye nasabu zifuatazo. Mnaziona? Eh? Ya kwanza inasemaje? Eh? Ya pili, ya tatu. Swali la tatu nasema jibu K kwa sentensi sahihi na S kwa sentensi ambayo si sahihi. Sawa? Yaani hilo jibu kweli au si kweli, lakini ndio uweke hiyo herufi yake ya mwanzo tu K na S, sawa? Nabii Adamu ameumbwa kwa udongo. Duniani kabla ya kuishi binadamu waliishi majini. Jibrili ndiye aliyeweza kuchota udongo kwa kuumbwa mwanadamu. Yaani malaika Jibrili ndiye aliyepewa amri ya kutoa roho za watu. Swali la nne, eleza sababu nne za kuumbwa mwanadamu. Tumezisoma eh? Eh? Haya, kama umefahamika mtihani watu waanze. Haya, anzeni kufanya mtihani.
Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Kwa kweli nimekuasi Mola wangu Subhana, aliniteka bilisi, nisamehe ya Rabbana.
Ukiona swali hujalifahamu endelea swali lingine, baadaye ndio tunazungumzia tena. Sawa?
Kwa kweli nimekuasi Mola wangu Subhana, aliniteka bilisi, nisamehe ya Rabbana. Wewe ndo Mola mkwasi, kwako nataraji sana, pepo njema Firdausi uniingize Yako Ghafura, ya Ilahi Mola wangu, naiomba na subira.